Mtazamaji, karibu kwenye The Hot News ya Selous TV. Mimi ni Immaculata Kayombo. Miongoni mwa tuliokuandalia siku ya leo ni pamoja na
Waweze kufurahia huduma hii na waone kwamba.
Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, Mhandisi Ruth Koya, akitembelea miradi mbalimbali ya miundombinu maji katika mkoa wa Ruvuma.
Nashukuru sana kwa mradi huu, umetekelezeka vizuri, hata ukiangalia unajielezea wenyewe kihalisia. Hongereni sana, na yote haya yamefanikiwa, RUWASA wilaya wamefanikiwa, lakini kufanikiwa kwao najua ni kwa sababu yenu wazee wangu, wazee wa kijiji hiki. Uongozi wa kijiji hiki umeshiriki vizuri, ndio maana mradi umekamilika vizuri na kwa wakati. Na tunaamini kwamba mmeshirikishwa na ndio maana mko mpaka leo mahali hapa mkifurahia mradi huu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutunze kama wenzangu walivyosema ili uendelee kutupa huduma kwa sababu ni mradi wetu. Na jinsi mlivyoshiriki toka ulivyoanza kutekelezwa, na imani mtashiriki hata kwenye kuulinda na kuutunza utumike sasa na vizazi vijavyo. Lakini niseme tu kwamba nafikiri kuna CBUSO hapa, chombo cha watumia maji kipo, eh? Muhakikishe basi mna huduma hii inaendelea kuwepo, muendelee kukusanya mapato ili huu mradi uweze kuendelea.
Ziara hiyo imelenga kukagua na kujiridhisha na utendaji kazi wa miradi hiyo ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata maji safi na salama.
Sisi kweli tumepata shida, ndio maana unaweza kuangalia mazingira ya kijiji hiki hayana maendeleo, hususani majumba, kwa sababu ya cosment maji yalikuwa ni shida. Yaani maji unanunua ndoo moja ya shilingi 500 au 1000 maji mazuri ya kunywa, machafu ya kuoshea vyombo na kuvulia shilingi 500. Kwa hiyo tukaanza kulalamika na kupasa sauti na kujiandaa kwanza kuchakata sisi wenyewe, japo uwezo ulikuwa mdogo. Hususani tunashukuru diwani wetu akatunga mkono na mwisho akaungana na mbunge na kutupelekea salamu mbele mpaka inafikia hatua hii tumefanikiwa. Tunawashukuruni sana RUWASA Taifa na wakurugenzi wa Bodi ya Maji Tanzania pia tunawashukuru sana. Sasa hivi tuna unafuu.
Meneja wa RUWASA mkoa wa Ruvuma, Regman Gashonga, amesema
Kuunganisha miundombinu. Kwa mfano kama Mheshimiwa Mwenyekiti, saizi na washukuru wenzangu, saizi tuna plan pamoja kwamba kijiji X tunaenda kwenda kujenga mradi. Kwa hiyo nao kama una issue ya sanitation pale, tuweze tuende sehemu moja. Kwa mfano unakuta yani kipindi cha nyuma ulikuwa unakuta sisi tunajenga mradi wenyewe, kwa mfano hii swala la swashi waenda kujenga sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuta wakati wa ujenzi au wamemaliza ndio wanaanza kwamba tuna shida ya changamoto ya maji. Kitu saizi ambacho tunashukuru Mungu saizi tunafanya kazi kwa pamoja, tunaendelea kupunguza. Kwa hiyo ambapo tuna mradi ndio nao kama wanapata hizi hela za SWAS wanaenda kuwekeza pale watu wa afya na sisi.
licha ya kukagua miradi hiyo katika halmashauri ya Madaba, wananchi nao wamezungumza juu ya upatikanaji wa miradi hiyo ya maji.
Ndugu yangu meneja wa maji RUWASA wilaya pamoja na timu yake, ndugu yangu Matias, hao vijana wanafanya kazi vizuri sana sana. Tunaye meneja wa maji mkoa. Yaani mimi binafsi naomba hawa wasihame hata kesho, wabaki mkoa wa Ruvuma, wanatufanyia vema wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Binafsi mwenyekiti, utufikie salamu hizo kwa rais na kwa waziri. Sisi tunawashukuru sana na tunawashukuru nyinyi timu nzima ya RUWASA.
Ziara hiyo inaendelea tena siku ya kesho katika wilaya ya Mbinga Vijijini. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa Selous TV. Jina langu ni Immaculata Kayombo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.